Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mwandishi mkongwe wa habari za michezo na mhariri wa magazeti ya Sports Extra na Championi Saleh Ali Jembe amewaweka ndani baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na wengine kuwafungulia mashtaka mahakamani. Hatua hiyo imefikiwa baada ya mashabiki hao kumtukana na kumtishia maisha Saleh Ali Jembe kutokana na habari iliyochapishwa gazetini iliyomhusu beki Lamine Moro ambayo ilihusu mambo ya kimkataba. Katika habari hiyo, Lamine Moro alikaliliwa akisema kuwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans ni waongo kwa vile walimdanganya mdhamini wao GSM kuwa wamemuongezea mkataba mpya. Hata hivyo, baada ya habari hiyo kuwashtua sana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na Saleh Ali Jembe aliyefanya interview hiyo kuitwa kuwa ni mwongo na mzushi, Lamine Moro aliongezewa mkataba wa miaka 2. Huyu hapa Saleh Ali Jembe basi
Kwa mashabiki wa Yanga wote wale waliotukana, mimi siwezi kuwarudishia matusi. Najaribu kuwaonyesha tofauti ya matusi na busara, na especially ukimya. Lakini kuna wawili tayari wameshatiwa ndani. Kuna yule bwana mmoja anaitwa Akili,
Akili 5,000.
nilimpa nafasi ya kuomba radhi, lakini amechelewa. Nimeamua kumfungulia kesi kwa kile kitendo cha kusema sio hata nilikuwa na mtungi wa gesi na kadhalika. Kwa kweli nataka nikwambie bwana Akili, kokote ulipo, mimi siogopi huo mtungi wa gesi, mimi ni mtu wa Mungu. Unajua naweza nikajikwaa sasa hivi nikaondoka duniani kuliko mtu unayenitishia. Lakini mimi ni mtu wa haki, naendelea kutenda haki. Vijana wangu wote naoongoza including nyinyi, naendelea kuwasisitiza sisi hatutaki ushabiki. Gazeti la Champion na Sport Extra ni gazeti la washabiki wa kila timu, sio Simba na Yanga tu, hata wengine Lakini radio hii ni kwa ajili ya watu wa mpira, watu wa michezo na kadhalika, sio ya upande mmoja wowote.
Kabisa.
Kwa hiyo msije mkatolewa kwenye focus na watu hoya hoya kama wale mashabiki wanaotukana, wale mashabiki ambao hawajui hata sheria, kama kina huyo mtu anajiita Akili wakati hawezi kufanya mambo ya kiakili, au wasemaji kama Bumbuli, mtu anakuwa na grudges, anachukia chombo, anachukia waandishi, hana sababu za msingi. And I think, sijui, nahisi kama Yanga watamuondoa baada ya siku chache tu, kwa sababu sijui kama anatosha pale.
Shabiki maarufu wa Dar es Salaam Young Africans Akili 5000 alichokifanya hiki hapa ambacho aliweza kumtishia maisha ya Saleh Ali Jembe. Hebu sikiliza mwenyewe kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Saleh Jembe, Saleh Jembe, Saleh Jembe. Nimekuita mara tatu. Kwenye swala la Morrison tulivumilia, ulifanikisha lile lililokupasa kufanya wewe na limefanikiwa. Umetuvuruga kwenye swala la Morrison na limepita kama lilivyo, tumevumilia, hatukuwahi kukuzungumzia tena. Tena Saleh Jembe, wewe huyo huyo, hatujawahi hata kukuunfollow kwenye mitandao yetu, tumevumilia yani kiujumla. Lakini umeona kumbe hawa tunaenda nao hivi. Kwa maana hiyo umechukulia poa, yani umetuchukulia poa. Unataka kuchukulia mazoea, au niseme unataka kutupanda kichwani, au niseme ndo umeshaona kitonga yani cha kuvurugia wanayanga. Sasa nakwambia hivi baba Saleh Jembe, hichi ni kibao cha kukanda chapati pamoja na nani yake na mti wake huu hapa, na huu ni mtungi wa gesi. Sasa mtungi wa gesi tunakuvisha kichwani, tembea nao. Na hichi kibao cha chapati tunakaa nacho sisi wanayanga, na maanisha ya kwamba tutakukanda kama chapati inavyokandwa taimu hii. Na huu mtungi wa gesi tunakuvisha kichwani, tutautoboa alafu tunapiga kibiriti, alafu tuone nani atakayeripuka. Hatukubali utuvuruge tena. Saleh Jembe, mimi naitwa Akili 5000, mtoto wa Kigoma pale. Baba, jiangalie. Na narekodi hii clip uangalie kabisa. Narudia, Saleh Jembe, ukimaindi ita polisi twende. Narudia, Tumekubebesha mtungi wa gesi. Endapo likitokea jambo, tunatoboa na msumari, tunawasha kibiriti, unaripuka. Maana yake utajua baadaye. Okay. Mimi binafsi kiungwana kabisa, siku zote muomba radhi ni muungwana. Na mimi binafsi nimetafakari na nimeona kweli nimemkosea ndugu yangu Saleh Jembe. Kwa kweli niseme tu kwamba nimuombe radhi na wote waliokerwa na kitendo hicho. Nichukue fursa hii kuwaomba radhi. Kwa kweli nimejitafakari, nimeona kweli nimekosea. Hivyo nimeona ni vema niombe radhi. Dadangu Saleh Jembe unisamee yaishe, na wanamichezo wote wanisamee ili tuweze kuendelea, na naamini hakitajirudia tena, na nitakuwa makini katika kureact na katika, yani nitakuwa makini pia na katika kuilinda jazba, maana nilizungumza kwa jazba, na siku zote mtu akiwa na jazba kuna picha ya vitu vingi vinajitokeza. Kwa hiyo na mimi nimeona kweli nimekosea, naomba radhi kaka yangu Saleh Jembe, naomba radhi na wanamichezo wote, naomba radhi na wanayanga wote waliokerekwa na jambo hilo, naomba radhi ili maisha yaendelee na mchezo wa mpira uendelee. Asanteni sana.
Basi wewe shabiki, una maoni gani juu ya hatua hizo ambazo zimechukuliwa na Saleh Ali Jembe? Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.